Jambo jambo sana ndugu mpenzi mtazamaji wa channel yetu Urubunga TV. Mimi ni Chubahiro Alexi kama presentation wa emission hii, na leo kama mnavyoona kwenye video zetu tulitembea katika territoire ya Kabare ambapo tulipata ama tulikutana mheshimiwa administrateur territoire wa Kabare Bwana Eli Rubaruba Espoir akisindikizwa na makamu ama administrateur wa territoire adjoint wake Chikuru Pascaline, na vile vile wakisindikizwa na majoro ama komanda PM wa Sud Kivu Major David. Kwenye mkutano walifanya leo kama tulivyosema tarehe 30 mwezi ni wa 5 mwaka ni huu wa 2025, wakijadiliana ama wakiongea zaidi na wakuu wa magrupema ama chef de groupement zote za mu territoire ya Kabare na wakuu ama viongozi wa madini wa makanisa wa Protestant, Katolike, Musulman, vile vile na wazee pia na wamama wakihudhuria mkutano huyu ili waangalie gisi ya kurejesha na kutafuta solution ya insécurité iko mwa hii territoire ya Kabare. Kama mnavyoona ama mnavyotazama, ndugu watazamaji, huyu ni Bwana Komanda PM wa Sud Kivu Major David, baada ya kusikiliza maombi na malalamiko ya wakaaji ama wa viongozi wa madini na magrupema pia na wazee na wamama, malalamiko yao aliongea kama gisi mnavyotazama. Baada ya kusikiliza maono ama maombi ya wakuu ama wa chef de groupement zote, pia wa viongozi na viongozi wa makanisa, wazee na wamama, yeye komanda PM wa Sud Kivu Major David akaita ama akaomba viongozi wa makanisa sana sana kuendelea kuhubiri ama kupana ujumbe wa amani na upendo katika makanisa ama madhehebu tofauti ambao wanashiriki, kwa kuwa wanaongoza watu wengi ama wakaaji wengi. Wanaomba makuu wa makanisa, wakuu wa ama mashefu de groupement zote, wazee kuendelea kuhubiri ama kuita wakaaji wote kuwa na amani na kuishi pamoja. Sana sana akisema ya kwamba waite wale wandugu ama watoto walienda mu kizalendo ili waendelee kunyanyasa wakaaji na wakongomani wote kwa ujumla, warudie na wakikuwa watawapokea kwa amani na upendo sana. Sikiliza Bwana Majoro David.
Watoto wetu ambayo wanaendelea kuangamia na tuko na waona, nafikiria ni habari kidogo ambayo tuko nayo. Kwa nataka niwapatie habari yenyewe, labda mtasaidia watu ambao mnaongoza na kuambia neno la Mungu. Biblia inasema ni kutuma kuambia mtu aache dhambi ukenyamaza, damu yake iko juu yako, si ndio? Hiyo ni Biblia imesema. Ndio maana mna kipaji na mna nguvu za kubadilisha watu, kuwatosha kwa dhambi na kuwatosha kwa mubandi na kuwatosha kwa njia zingine za wizi. Kama hivyo Mungu amewatuma kurudisha watu kwa mbele yake. Samahani kwa kuzungumzia hivyo. Mna Biblia hapo? Niwapatie nafasi msome. Ezekieli mnapajua maana yake? Ni Ezekieli.
Hapana, mtasoma Yeremia. Mtasoma Yeremia 15 mstari ya kwanza.
Yeremia ngapi?
Msomi mzuri atatusomea kisha tusikie kama anasema. Si mimi nimesema, ni Mungu ambaye amesema. Msinilaumu kwa hiyo.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Maana ni nani atakayekuhurumia, ewe Yerusalemu? Au ni nani atakayekulilia? Au ni nani atakayekugeuka upande ili kuuliza habari za hali yako? Amen. Tuendeleshe sisi.
Ni Yeremia
Ndiyo. 15.
15 mstari wa kwanza.
Wa kwanza okay.
15 15.
Samahani, wa kwanza ndio nilisikia mimi wakaniambia niseme.
Hapana, ni
Ile 15:1 nasema hivi: ndipo Bwana akaniambia, hata wangesimama mbele zangu Musa na Samueli, moyo wangu ungewaelekea, moyo wangu usingeliwaelekea watu hawa, watupe watoke mbele za macho yangu, wakaende zao. Amen.
2.
2. Kisha itakuwa hapo watakapokuambia, tutoke tuende wapi? Utawaambia, Bwana asema hivi, walioandikiwa kufa wakakwenda kufa, au kufa kwa upanga watakufa kwa upanga, au kufa kwa njaa watakufa kwa njaa, au kutekwa nyara watakuwa mateka. 3.
Hapo tu. Asante sana. Barikiwe sana. Hao watu tuwaachilie wakufe. Kama Mungu ametufanya wachungaji wa kuokoa watu, hao watu wa kukufa na njaa tuwaache wakufe na njaa? Wakufa na risasi tuwaache wakufe na masasi? Ndio maana tuna nguvu, Mungu ametupe, mna nguvu Mungu amewapea kwa kuwapaka mafuta ya kuwafanya watu muwarudishe mbele ya Mwenyezi Mungu. Tazungumzia kuhusu kurudisha kwao sasa. Hawa watoto ambao mnaona wanaingia mkizalendo, ningefikiria ni kutajua habari ama ni ujuzi kidogo. Sasa hii kuna misemi mingi watu wanazungumza jinsi wanataka. Wamoja wanazungumzia kama AFC M23 itarudi nyuma, wengine wanazungumzia kama sisi huku si kwetu. Hivyo kila mtu anataka anazungumzia hivyo. Watu wakutaka kupeleka watu kwa kifo wanawadanganya kama sisi tutarudi nyuma, turudi nyuma hata mita moja. Na waomba wa ndugu zangu wapasteri ama wachungaji ambao Mungu amechagua, mwambie watoto wetu watoke mkizalendo, kwa tusaidiane kujenga nchi yetu. Muogope Mwenyezi Mungu, muitoe kwa ajili ya kukufa kwa kusema hiyo maneno. Najua si rahisi kuambia, kusimama kanisa uambie watoto wasiende mkizalendo. Najua si rahisi kwenu, Kwa ajili mnaogopa kufa kuliko kusema ukweli. Lakini heri mtu akufe kwa ukweli kuliko kunyamazia ukweli na unajua na wewe Mungu amekuchagua. Mwende mwelezee wazazi ambao mnachunga kama wachungaji, waambie watoto wao warudishe watoto wao nyumbani. Kwa maombi ya asubuhi muwaombe kwa kurudi kwa nyumba na kuishi kwao. Sisi ISM 23 hatukamate watu kunguvu kuwapeleka kwa jeshi. Mtu yeye binafsi kujisikia kama nchi yake inatatizwa na uongozi mbaya, yeye ndiye anajichukulia yeye mwenyewe kuja kusaidiana na sisi ndio tukomboe nchi yetu. Ndio maana waomba mkichukua na hiyo nafasi ya kuambia wazazi, kuambia wa vijana ambao mnaongoza na kuwaombea, watabadilika, watarudia. Hizi masiku zinapita, mkomine ya Bagira kulienda watoto watatu wakaenda mkizalendo. Hapa Ushwila kulienda watoto kama wawili mkizalendo. Wao wanaenda mkizalendo, hawatafundishwa kisoda, hawatavalishwa uniform, hawatapatiwa chakula. Kitu wanaenda kufanya ni kitu moja peke yake, ni kuiba, ndiye apate mavazi, ndiye apate chakula na ndiyo apate kuishi. Wataiba wanani? Si wakaaji? Kwa nini tusiweke mpaka ya kuwasaidia wasiingie kwa hiyo mambo ya ujinga? Sisi tuko na nguvu tumepewa na Mwenyezi Mungu. Hatujivunie kuwa na nguvu ambao Mwenyezi Mungu hakutupea. Lakini kweli wazalendo hawezi tupige watutoshe hapa. Nyinyi wenyewe mnajua tumepigana na serikali na wasoda ambao wametrainiwa pamoja China, wengine manchi mbalimbali ambao wako na kisoda cha nguvu.
Belgique na Israel.
Mabelgike, Maisraeli walikuwa na madrone za kupiga makombola, walikuwa na ndege, walikuwa na vifaa vya kutosha, lakini hawakutuweza. Walikuwa na masomo ya kutosha ya kupigana, lakini kama sisi tunapigania ukweli, nani ambaye anayetupiganisha? Hakuna. Sisi hatuibi, sisi hatulepi kukamata wanawake kwa nguvu, sisi hatunyanyase, tunaishi jinsi Mungu anataka tugomboe wengine. Au watoto wanaenda wapi? Kuna wa viongozi wabaya wanawaambia sisi tuko Banyarwanda, na ninajua katikati yetu kuna watu ambao hawajui Kiswahili vizuri, lakini hiyo inatokea kwa ajili sisi tumekimbia miaka mingi kutosha. Tuko na cadre réfugié 5 Rwanda, watoto ambao walizaliwa Rwanda walikuwa wanazungumza Kinyarwanda. Unanielewa vizuri? Wale watu hawakupata nafasi ya kuzungumza Kiswahili ndio wakijui, kwa ajili walikimbilia kwa nchi ambayo inazungumza Kinyarwanda. Wale watoto wamechoka kukaa kwa kamp, wakuja kusaidia, wakakuja kujitolea kupigania kwao ndio wazazi wao watoke mkamp. Hapa kuko wamushi wa wengi. Nilikuwa jana, nilikuwa huko kama njoo nilikuta niko wapi?
Sasa
Nilikuta niko wapi?
uliniambia uko kwa Mjegeza.
Ha?
Kagabi.
Kagabi.
Nilikuwa Kagabi, watu ambao tuliongea wengi hawasikie Kiswahili, ni mashi peke yake. Unasikia? Hiyo ni kweli. Hiyo nimesema ni kweli ama ni uongo? Sasa watu ambao wamezaliwa Masisi wakikosa kujua Kiswahili, wanazungumzia Kinyarwanda lugha ya kwao. Hiyo inawageuza kuwa Wanyarwanda? Eh? Wengine wanazungumzia kwamba tutapeleka, tunataka kubeba udongo yao. Tangu Mungu arudi hapa kutaendelea kukua grupema ya Chirunga, territoire ya Kabare mpaka isitarudia. Kabare ina mapine, tuisukume tuipeleke Rwanda. Sasa ukisema tutabeba udongo Rwanda, tutataka kupeleka udongo yao, tutaipeleka wapi? Shamba itaendelea kuwa shamba yako, nyumba itaendelea kuwa nyumba yako, kabila yako itaendelea kuwa kabila yako. Hakuna kitu tumekuja kubadilisha. Tumekuja kubadilisha uongozi mbaya peke yake. Na ndio vizuri. Hiyo watu ambao wanataka kuishi kwa kupoteza watu ndio hivyo wanawapoteza. Wanyarwanda wanataka kuwa udongo yetu, mnasikia jinsi wanaongea, hata wajue Kiswahili. Mnasikia hivyo? Mrudishe watoto wenu mkiwaambia ukweli. Watoto hapa Kabare. Ulikuwa wanaishi Watusi hapo? Ndio ama hapana? Walikuwa wanaishi huko. Wenyewe walikuwa wanaishi huku ni Wakongomani. Wao ni Wanyarwanda. Kongomani. Cha kushangaza FDL ambao zilikimbia kwao Rwanda wakimbilia huku kwetu, wao ndio Wakongomani, sisi tumekuwa Wanyarwanda. Ne? Hiyo kitu cha kushangaza sana kabisa. Wao wa FDL wamefanya genocide Rwanda, mmewageuza kukuwa Wakongomani, sisi wenyewe Wakongomani mnatuita Wanyarwanda. Kitu kingine ya uongo ambao mnananya watoto ndio waende mkizalendo, hata tutapeleka udongo yao wapi? Hapa si territoire. Mtu akitoka hapa azole udongo tu aute mfuko muone kama kwamba udongo itaishi. Kila mtu azole, utawalipisha.
Wazuri sana.
Mzole tu kila mtu azole aweke. Ile udongo muone kama Kabare itaendelea kuwa tu Kabare. Hatube udongo utabebwa wapi? Na ni kwenu na ni kwetu, tunaishi kwetu, mnaishi kwenu. Kitu tunaomba tu tusaidiane kujenga kwetu. Wapasta ambao Mungu amechagua kuchunga kondoo, Mungu amewapea, muwatoshe na kwa ujinga ambao itawacha wakufe. Huko wenyewe Biblia inasema huko wenyewe watakufa na njaa, watakufa na mapanga, wengine watakufa kwa kukimbia kwa kosa wamekuwa. Mnafikiria wakitoka hapa kufika huko Kinshasa wataendelea kukua Wakongomani?
Hapana, si wanasema ni watu
Hivyo mnajua wataendelea kuwa kuishi Wakongomani? Wango babimaki wapi?
hakuna na
Na Est. Bango ba Rwanda.
Watu yote.
Deja bino mukumi ba Rwanda na Kinshasa. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Ndugu zangu wa pasteri, nawaomba na Mungu watumikishe, mrudishe watoto wetu kwetu. Mulie, muwaombee watoto wetu wasiendelee kuangamia kwenda kukua mama ibo, kwenda kukua wamwizi. Hawapigani, wanapigania nini kwanza? Mtu mmoja tu ambaye anaweza tuambia kitu wanapigania?
Hakuna. Ni watume. Mwende mwambie kama hawabadiliki. Sorry. Kama hawabadilike watabadilishwa na masiku. Wabadilike wao wenyewe. Warudi tumike pamoja, tuishi pamoja. Hata wazalendo ambao wakingali mkizalendo wakuje wajiripoti kwetu, hatuna haja ya kuwa wazalendo. Juu ni wandugu zetu, ni Wakongomani. Hiyo niwaambia ni kweli. Wakijiripoti tu wanakuja wanasema tunakuya na nyinyi kusaidia na nyinyi, tunawachukua kwa upendo. Juu ni watoto ambao wametoka mubumbavu ama mujinga wanageuka kuwa watu wazima. Hamjasikia Biblia inasema mtoto mpumbavu alimaliza vitu mali yake kwa ujinga. Kurudi kwake Mungu babake alimpokea kwa upendo. Wale watoto hata wanafanya ujinga, lakini watoto ni watoto wetu. Tunawapenda, tunawafikiria, tunataka warudi tutumike nao, tengeneze kwetu, tembee kwa amani, tuimbe kwa amani, tuvule kwa kila ikuwe ni amani, amani, amani. Tuimbe amani. Amani ni kitu ya muhimu sana. Mungu awabariki. Hiyo ndio message nilikuwa tu nipatie wa pasteri, mkiweza mtatusaidia. Asante.
Baada yake bwana administrateur Eli Rubaruba Espoir pia naye akaongezea kwa hiyo, akiomba wakaaji kuendelea kufanya kazi pamoja, kuongeza communication ama kuendelea kupana habari kwa wakati, habari za security za mwingine na pia za territoire kwa ujumla.
Kwa majina wananiita Chikuru Bwakakaziga Pascaline, niko assistante wa territoire yetu ya Kabare.
Jambo. Mie ni Etienne Buhendwa, niko mshauri hapa territoire.
Mimi ni Joel, niko collaborateur, niko kwa security.
Na mimi Sami Mitima Mpenzi, chef d'antenne de défense unité territoire de Kabare.
Mie ni Vitale Rutemba, chef wa territoire ya Kabare. Service ya sawa, nishakuwa DC. Okay.
Asante sana. Gisi nilijiprésenter na mie ni yangu ni Eli Rubabura Espoir, niko mzaliwa wa Kavumu na niko administrateur wa territoire ya Kabare. Mimi nafikiri kama venye pasteur sikuwa na kama nakuwa pasteur hivi venye pasteur anasema mimi nawaza bishaishi, siwe niseme tena nini, lakini kwa kweli tunafurahi kuona kama mlikuya hapa sasa vile watumishi wa Mungu. Kenye nilipenda niwaambie au ni message ya chama yetu ya AFC M23, nikupenda kuambia kama kwanza tunawapenda sana.
Amen.
Kwa kweli tunawapenda sana. Na ukishakuwa mtumishi wa Mungu au unaongoza dini, inamaanisha ya kwamba unapenda kwanza wale watu wako na unapenda nafasi yenye uko. Na ukipenda nafasi yenye uko wako iko territoire, si vile? Na ikishakuwa territoire ya Kabare unaipenda, yani unapenda Kongo mzima. Na ukipenda Kongo mzima unapenda usi ambao wanaongoza nafasi yenye uko. Nasema bongo? Na wanani wanaongoza? Okay. Alors kama AFC M23 ndio inaongoza, inamaanisha ya kwamba ukishakuwa mu territoire ambayo inaongozwa nao, yani utacollaborer nao. Tunasikilizana? Donc kitu kia kwanza yenyewe nilikuwa napenda niwaambie ni nini? Ni collaboration. Kama unapenda ushinde, kwa sababu mimi najua na mimi niko Mkristo. Niko Mkristo na mimi. Kama uko padiri, kama uko shehe, kama uko pastere, kuna lombaka ushindi fulani juu ufikie kitu. Alors kama tutashinda, tutashinda shi wote. Kwa juu saa hii vita kianza hapa, mtaingia mkanisa.
Au mtaingia mumisa, mumoske mtaingia? Donc inamaanisha tutafute kwanza nini? Amani. Na tutaitafuta namna gani? Tutafuta amani kushirikiana. Ukipenda kufanya vyako wewe peke, donc amani hautaipata. Haiko vile bandugu yangu. Alors, namna gani tutashirikiana sasa? Kama mnaitika tushirikiane namna gani? Sio kama kwa mtumishi wa Mungu mmoja mwenyewe anaweza kutujibia.
Kushirikiana kwetu, tunachokitamani kwanza, tukuwe na wakati ya kuzungumza banana ka shida, kwa sababu mwana anasema neno mzuri pale ya kurudisha watoto wetu warudie mjini kabakie. Na kwa hii jambo la kutuitisha, tunamwoa furaha sana, kwa sababu na sisi tulitamani tunaweza kutanana na serikali yetu ya M23 namna gani tuzungumze. Mimi niko reconciliateur, niko pasteur, kwa sababu kuna kuwa wakati tuangalie gouvernement yetu ya mbele, walikuwa wakisema huyu anakuwa kaivi na wanakamata bila ku enquête ato utumtete habakubali. Tungelipenda tuwe na mahusiano. Kuna mtu anaweza mkamata na haiko vile juu ya fitina tu, juu ya conflict, na tunajua tunaonesha huu ni mzuri, basi tupate ile kibali. Asante.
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 Maki unapenda tukue na moment yenye tutakuwa nasogeleana.
Ndio.
Asante sana.
Sasa vile hivi tunaprendre bonne note.
Asante sana.
Juu hata binafsi ninaweza penda nitoke kwangu nikie nione komanda.
Ndi, ni mzuri.
Asante.
Ndio ndo mpaka yangu.
Karibu. Karibu sana kabisa.
Kuna vitu vingine hatuwezi lalamika kwa sababu mkongomani uko na ugonjwa tu ya kusemeana bongo, wanachongeana sana. Kwanza Komanda Simon, nakushukuru sana, uliachilia mtoto wetu wa Dosa, ule mtoto wa kwake na shida.
Hakuna.
Nilikupenda sana.
Sawa, merci baba. Kitu kia kwanza nilipenda nibapatie assurance. Bapastere tuko hatuna tatizo na watumishi ya Mungu. Tulikuwa na tatizo ya kubadilisha serikali mpya, kutia serikali yenye iko mzuri. Amweke nyinyi mlikuwa na furahia venye vilikuwa napitikana. Depuis tuingie hapa washakia walipisha ile mataksi ya makanisa. Si walikuwa wanalipisha hizo? Hamkuwa nazilipa? Hamkuwa nalipa maelfu nonande? Sasa mbona mnacheka? Sasa tufatane hapa, tufatane. Depuis tuingie hapa, tushaingia mkanisa tunavuruga kanisa. Tushawaambia msiombe Mungu. Mujisikie huru. Mnasikia? Mujisikie huru. Hakuna mtu mwenye atabatatiza tena. Msiogope wa askari. Nao ni watu. Nao wako nasema nyinyi mko na wakimbia. Na nyinyi mko nasema sema yao ndio wana wanani. Mko na wakimbia juu yani. Mnawaogopa juu mwaposha. Mkibazogelea hamtabaogopa. Unaweza unasema sasa mwa huyu nikimsalimia hata nitikie. Japokuwa iko napenda naye umsalimie. Watumishi ya Mungu tunafuatana. Mzogelee askari wetu. Kama hamuwazogelea mtawapatia habari. Tunasikilizana? Mkuwe proche, tunawapenda, tuko napenda tukue proche na nyie. Si ndio mko naomba usiku na mchana mambo yabadiliki. Sasa inaweza badilika mnakimbia. Jua nini mnakimbia? Ukikuya hapa unajisalimisha kwanza. Bayue ni nani mwenye anakuya. Sawa? Jua haiko aseme kusema kama mkuye mko le bienvenu, jo utakia tu na pasula kamba unaingia. Hapana. Askari kwa pale unasema mimi ndio fulani, mimi nakuya fanya hivi na hivi na hivi. Nilipata habari watu waliniita wakaniambia seme bako naogopa kukia kuangalia kubiro ya ate kwa basoda ba mingi sana. Basoda basha wasumbua? Hapana. Fika pale unasema mimi ndio fulani, unajipresente, niko na besoin nione mkubwa mwenye hapo. Unakuja unaona kwa mbona yeye kwanza ndio mnaona mtu wa watu. Unakuja unaona na komando unampatia habari. Sio kama tunafuatana. Mujisikie huru sana. Alors juu ya swali yako, Mwenyewe kuna besoin ya kujisalimisha, hakuna shida. Sisi tunawakaribisha kila siku. Aliwapatia mfano ya mwana mpotevu. Hakuna shida, hatuna problem na wale watu. Kila siku tuko nalia kwa maradio, tunamwambia bakuye. Mubambie bakuye, hii ni nchi yetu, wake tuijenge pamoja. Bache ile mubandi bakuye. Kitu kimoya tu tutawafundisha jeshi ya mzuri. Mshaona wajeshi yetu, hamuna yuko naandika. Mnaona? Bajeshi yetu yuko naandika na yuko na maekritiri za mzuri. Haiko wale wajeshi wengine. Che wajeshi yetu ni wa intellectuel. Hapana sema ulikuwa mvuta bangi, bangi isha kutesa, kunyumba wanatafuta zako bakuchome, njoo naambia mtoto, ende kisoda. Si ndio kilikuwa zamani. Ule mwenye ashashindikana, ndio tunatuma kisoda. Hapana. Na hata akikuya shi tutamsukula kichwa. Tunamuonesha hivi ndio vinakuwaka hivi na hivi na hivi na hivi. Antuka bitu milango iko wazi. Kama ni minjo taita kwa telefone, mimi nalipa hata gari, mimi nakia mtola mpeki. Kama ni yenjo motaita taacha vyote viko hapo. Atakuya tabakamata na tunawakaribisha mzuri kwa sababu ni kwao. Ni nchi yetu tuijenge shi wote. Est-ce que unakuwa satisfait?
Kama taongezea kidogo kwa kumsaidia ndio watakuja, ni kama hawajalizika ndio watakuja. Nafikiria kukurudi kutoka kuanzia njia warudi iko kitu rahisi. Hiyo tunajua. Hata wanaweza kuwa na uoga wakifika utawaua au utawapiga. Lakini cha kwanza wewe mwenyewe ambaye atakuwa ameelezea kwa kutoka kwa ile pori ameshindwa, ushenzi ambayo iko ndani anaona ni ya ujinga, anataka kujisalimisha yeye mwenyewe. Wewe unaniita, tunaongea, unaniletea naye, unaniambia huyu mtu takuulizaka naye. Unasikia? Mtu mwenyewe unapatia mtu namuulizaka naye. Mwenyewe nitakamata mpota niulizaka naye wapi? Sababu na kofia kule imbwa zinabakula. Nasikia hata vilio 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 vilio. Ni vilio ni? Sasa walishakufa kufia kufia wapi? Sasa tushasikia wote kufia vile. Lakini kama wanakuja kwao kujisalimisha wenyewe, akuje na silaha na mavazi. Kama hana mavazi kama hana silaha. Tunajua wengi hata huko wenyewe hawana silaha.
Kuna fimbo.
Wako na fimbo. Kitu ningezungumzia hapo, kuko chuki katikati yetu, hatuna upendo. Mtu anaweza kuja sehemu mtoto wa Nabyera. Siku moja baba yake alinifungishaka na mimi mtoto yake nasema kama ni mzalendo. Zile makesi tunakutana nazo. Unasikia? Mbe jua nini kama kwa alikuwa mzalendo, kwa nini usiku niambia? Lakini baba mtoto wangu alikuwa kama mzalendo mbele akavitoka ndani, saa hii iko nasoma. Unanielewa? Hiyo mwingine kwa nipatia habari za zile habari zake atakutana nazijua tamani. Kile tutafanya nini? Mimi na wewe na wazazi wengine, wazazi wazee sana. Tutamwita tumkalie tumwambie tumekusamehe na Mungu akusamehe, uendelee kusoma usirudi kwa ujinga. Kwa ajili sisi hatukamate watu tuwabebe mkisoda kwa nguvu. Hapana. Hapana kabisa. Ndio tunasema huko watu wakuja kusensibilize watu hapa na kuwaomba kwa watumikie nchi zao. Wenyewe wanapendaka ndio wanaenda. Mnaonaka? Mnaonaka? Mshawasema se hawa wenyewe wanakuwa kutuziza wote mazingira mwakamata wewe. So kuja kwetu ni njia nyepesi sana kwa ajili anakuja kwa ndugu zake ambao wanampenda, wanataka atoke mwa ile ujinga. Kitu naomba mbele ya Mungu, mwambie watu wenu mingi kwa wazalendo, mwambie wakuje, waambie watuelezee kama walikuwa wazalendo lakini washatoka ndani, tuwajue, tuishi nao na tunamjua. Kama walikuwa wazalendo lakini washafanya nini? Washaviacha. Nasikia tu ni hivyo.